Consistency ya squad, ndugu yangu, kitu chenye naweza nikakwambia ni kwamba mimi kuna kitu nimekuja gundua katika Coast Province as a whole, yani Coast Region, ni kwamba kumekuwa na tabia au ni taasubi ya kwamba maplayer wetu huku wengi ni wavivu, wanataka kucheza mipira ya mitaani. Na mpira wa saa hii siri ni kwamba tunacheza level za tofauti tofauti kulingana na level yenye tuko sisi, ni semi professional football. So tukisema kama mimi nitatrainisha player wawili leo, kesho nipate maplayer watatu wasije, nipate wengine wageni wawili, nitakuwa sifanyi kitu chochote. So kitu chenye kinatumiza zaidi ni kwamba maplayer wa huku kwetu ni wavivu na kutrain, na siri kubwa ni kwamba wao wameshika starehe kuliko lile jambo lenye, na imekuwa sasa mpaka watu wa bara nao pia wakija wanaangalia, then kuna ile incitement ya kwamba mimi kwa sababu ni mzuri wa kuongelesha player, ninaenda ninamzunguka huyu player, namweka rafiki, niende nikimnywesha, najua ana starehe ya ulevi, starehe ya kuchonga, so wanabebwa vile. So mimi kama mimi sahii niko na experience ya kama maplayer watatu, kwa sababu huwezi kunambia nimekaa na wewe miezi 3 na huja kanyaga kwa kiwanja, na still ukiangalia uko kwenye payroll, nitakulipa mshahara, utakaa hivyo, nimekupa nyumba unalala na kulipa mshahara, kazi yako ni kuja ni kutrain na kuenda. But kama umekosa more than 2 months, unatarajia nini? Nikupe mshahara? Nikikunyima utaona ni kama huyu jamaa yanionea. Nitakupa fair. Wewe kama umeshindwa basi kaa kando, ngoja nitafute yule mwenye ako ready kufanya. That's why unaona hata ukiangalia generation yenye natumia saa hii ni very different, eh? Young generation wako na potential. Ukiangalia kuna kijana mmoja huyu mwenye ameanza amvaa jezi 18, ni kijana nimemtoa County League. So ukiangalia venye ana behave na amecheza ni game yake ya 4 leo, na kila game yenye amecheza amefunga kasoro hii yenye amecheza leo. So unaona ana mwamko mzuri ambao najua mwisho wa siku atakuja kuwa faida. Ni kumjenga tu.
Wachezaji wako na contract na je, kuna miiko huko kwamba ukifanya hivi tutakuwa tunakunyima mshahara na vitu kama hivyo?
Miko ni lazima, hakuna kazi ambayo inakosa sheria brother, kwa sababu sisi hapa hata training kit yenyewe, wewe ukija na nguo yenye ambayo sio katika timu tayari hapo kuna penalty. Sawa sawa. Ukija ukipata mazoezi watu wameomba, sheria sisi kwanza ile geti ufikia mahali uanga kuna masaa ikifika uanga inafungwa kabisa. So ikifungwa utaingia na wapi? Hiyo ni kumaanisha you out of, na hiyo siku hatutaihesabu, tutaikata. Ushaona? Manake hii ni kazi bro, ni kazi na ni lazima uichukulie kama kazi. So kila kazi ina sheria yake na kumewekwa sheria ambazo zinafuatiliwa. Ni vitu zenye zinafanywa, ni vitu zinafanywa kwa sababu tupate ni kitu chenye ambacho kiwe na mwelekeo. Si ati tunafanya hivyo kwa sababu kwa pani, Na hata hiyo pesa kwa mfano ukifanyika kama vile ni vitu zenye inachukuliwa, bado hiyo pesa itakatwa kwa mchezaji, bado itaenda ni kwa mipira, itaenda kwa jezi, shona. So unaona bado inasaidia, ina circle pale pale ndani.